Okay, watu wa Mungu, na wasalimu tena kwa jina la Yesu Bwana wetu. Bwana Yesu asifiwe. Wafuatiliaji na watazamaji wa Biblia Msingi wa Imani ya Kweli, natumai mko wazima, natumai Mungu amewalinda, Mungu amewaongoza na amewajalia kuwa na uheri wa afya mchana wa leo. Nami pia Mungu ameweza kunijalia nafasi hii, na hivyo kwa sababu Mungu ametujalia nafasi hii, ningependa niweze kukaribisha masaa haya ya mchana, tukimshukuru Mungu sana kwa sababu ya nafasi ambayo ametupea na pia kwa sababu ya upendo wake. Kwa hivyo ninatumai ya kwamba katika channel yetu ya Biblia Msingi wa Imani ya Kweli Ministry, mtazamaji na msikilizaji umekuwa ukijifundisha mambo mengi, na nia na kusudi la channel hii ni kwamba watu wazidi kuelewa na ukweli, maana tutakapoelewa na ukweli, ukweli utaweza kutuweka wazi, utaweza kutuweka huru. Kwa hivyo ningependa niweze kukaribisha masaa haya jioni ili tuendelee kujifundisha pamoja. Unajua, wakati mwingi ni vizuri tuweze kuelewa ya kwamba maana kuna maneno Yesu aliyasema katika kitabu ni cha Mathayo, na ndiyo maana mtazamaji na msikilizaji, nipo kwenye ukumbi huu kwa ajili ya kuendelea kukuletea neno la Mungu ambalo ni lenye uzima, ambalo linaweza kutufanya sisi tuishi vile Mungu anavyotaka na tuweze kufikia mpango wa Mungu. Sasa Yesu kuna maneno aliyoyasema katika kitabu cha Yohana, Mathayo 4. Ukisoma kitabu cha Mathayo 4, mstari wake ni ule, mstari wake ni wa 6. Ukisoma Mathayo 4, mstari wake ni wa, ukianzia mstari wake wa 3, maandiko yanasema Yesu kuna maneno ambayo aliyasema, na ndio maana nataka niweze kukwambia kwamba ndio maana niko katika ukumbi huu. Yesu anasema ya kwamba mjaribu akamjia akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, amuru kwamba mawe haya yawe mikate. Mjaribu akamjia akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, amuru kwamba mawe haya yawe mikate. Mstari wa 4, Yesu akajibu akasema, naye akajibu akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Kwa hivyo msikilizaji, Yesu anaposema ya kwamba imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Kwa hivyo Yesu anasema ya kwamba ili mwanadamu aweze kuishi ama ili mtu aweze kuishi, ataishi tu kwa kila neno linalotoka katika kinywa chake Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo nakukaribisha ili ya kwamba tukaweze kusikiliza na kujifundisha pamoja neno la Mungu ambalo ili sisi tuishi ndilo linatufanya tuweze kuishi. Hivyo ndivyo Yesu amesema. Kwa hivyo nakukaribisha, wacha tuombe, kisha baada ya kuomba tutakuwa wenye kuingia kwenye fundisho letu la mchana wa leo, na Mungu wetu ataweza kutubariki. Tunaomba. Baba wetu na Mungu wetu, jina lako litukuzwe. Tunakushukuru kwa sababu ya nafasi ambayo umetupea ili ya kwamba tukaweze kujifunza neno lako. Tunaomba tunapoenda kujifunza pamoja na msikilizaji na wale watakaofuatilia, Mungu wa mbinguni ukaweze kutubariki, neno lako lenye uzima likazidi kutuandaa na kutayarisha ni kwa ajili ya ufalme wako. Mapenzi yako yatimizwe tunapoenda kuanza kujifundisha.
Jifunue kwetu ili tukapate kuelewa, katika jina la Yesu Bwana wetu tumeomba na hata kushukuru. Amina. Asante. Ukiangalia kwenye topic ambayo nataka kuzungumzia ama fundisho ambalo nataka kuzungumzia mchana wa leo, ninataka kuzungumzia kuhusu kuhesabiwa haki kwa imani na wajumbe. Kuhesabiwa haki kwa imani na uzoefu wa wajumbe. Kuhesabiwa haki kwa imani na uzoefu wa wajumbe. Kwa hivyo topic ni kuhusiana na kuhesabiwa haki kwa imani. Na pia tunapojifundisha kuhusu kuhesabiwa haki kwa imani, pia ina maana ya kwamba wajumbe ambao ni wa Mungu kipindi tunachoishi ambacho ni kipindi cha mwisho, wanapaswa kuwa na uzoefu ambao ulikuwa na wajumbe waliotangulia. Maana Mungu tangia zamani Mungu amekuwa na wajumbe. Nuhu alikuwa mjumbe wa Mungu. Lutu alikuwa mjumbe wa Mungu. Kwa hivyo na wengine wengi ambao waliotutangulia walikuwa ni wajumbe wa Mungu. Na hivyo tutaenda kuangalia ni vipi kunahitajika kuwe na uzoefu wa wajumbe waliotutangulia kama Nuhu, kama ama mtu anaitwa Lutu. Kwa hivyo nakukaribisha tuweze kuangalia fundisho ile, kuhesabiwa haki kwa imani, kuhesabiwa haki kwa imani. Sasa ukisoma katika kitabu ni cha Ayubu 9 mstari wake ni wa pili. Ayubu 9 mstari wake ni wa pili. Ayubu kuna jambo ambalo anauliza, ama jambo hilo pia huwa linaulizwa na watu wengi, na jambo hilo pia mtumishi wa Mungu Ayubu aliweza kuliuliza katika kitabu cha Ayubu 9, Job chapter 9 verse number 2 inasema, kweli najua ndivyo ilivyo, lakini mtu huwaje mwenye haki mbele za Mungu? Ni swali anauliza Ayubu, anasema kweli najua kuwa ndivyo ilivyo, lakini mtu uwaje mwenye haki mbele za Mungu? Job anauliza swali nzuri. Mtu uwaje mwenye haki mbele za Mungu? Ama mtu anakuwa haki aje mbele za Mungu? Na ndio maana leo tunaangalia fundisho hilo kuhusiana na kuhesabiwa haki kwa imani. Sasa kwa sababu Ayubu ameshauliza swali, mtu huaje mwenye haki mbele za Mungu? Na ndio maana tunaenda kuliangalia fundisho ile ya kwamba mtu huwaje mwenye haki mbele za Mungu. Mtu huwaje mwenye haki mbele za Mungu. Sasa kwa sababu tumeweza kusoma andiko hilo, kwanza kabisa maana Ayubu ameuliza mtu huwaje mwenye haki mbele za Mungu. Swali ambalo tunauliza kwanza ni hii. Haki ambayo tunaozungumzia, haki ambayo tunaozungumzia, hii haki ni ya nani? Ili tuweze kupiga hatua tuone jinsi ambavyo mtu huwa mwenye haki mbele za Mungu. Lakini kabla hatujaona vile mtu anakuwa haki mbele za Mungu, kwanza tuangalie hii haki ambayo tunahitajika kuwa nayo ama unahitajika kuwa nayo ama nahitajika kuwa nayo ni ya nani kwanza? Hiyo haki ni ya nani? Hiyo haki ni ya nani? Ukisoma katika kitabu ni kile cha Warumi, ama wacha nianze na Luka 9:29. Luka 7, kitabu cha Luka 7 mstari wake ni wa 29. Luka 7 mstari wake wa 29. Tunaangalia hii haki ambayo tunazungumzia, ambayo Ayubu ameuliza mtu waje mwenye haki mbele za Mungu. Hii haki ambayo tunazungumzia ni haki ya nani haswa? Luka 29, Luka 7 mstari wake wa 29 inasema, na watu wote na watoza ushuru waliposikia hayo, walikiri haki ya Mungu. Narudia, na watu wote na watoza ushuru waliposikia hayo, walikiri haki ya Mungu. Kwa hivyo haki ambayo tunazungumzia hapa ni haki inayotokana na Mungu. Ni haki inayotokana na Mungu. Sasa wacha niongeze andiko lingine, maana tunajifundisha na Biblia, tunasoma hapa kidogo na pia hapa kidogo. Sasa kwa sababu katika Luka 7:29 tumeona ya kwamba haki ambayo tunazungumzia ni haki ya Mungu. Pia ukisoma kitabu cha Warumi 1 mstari wake wa 17. Warumi 1 mstari wake ni wa 7, wa 17. Inasema Warumi 1 mstari wake wa 17 inasema, kwa maana haki ya Mungu inadhihirishwa ndani yake toka imani hata imani, kama ilivyoandikwa, mwenye haki hataishi kwa imani. Kwa hivyo inasema kwa maana haki ya Mungu. Kwa hivyo tunazungumzia haki inayotokana na Mungu. Kwa hivyo haki tunayozungumzia ni haki ya Mungu. Ni haki ya Mungu, msikilizaji na mtazamaji. Sasa hii haki ya Mungu ni nini? Maana tumeona tunazungumzia haki ya Mungu. Sasa hii haki ya Mungu maana yake ni gani? Maana yake ni gani? Hii haki ya Mungu maana yake ni gani? Hebu sikiliza msikilizaji. Hii haki ya Mungu maana yake ni gani? Naomba nisome kitabu cha Isaya. Isaya 42, ama nisome, wacha nisome Zaburi 119 172. Hii haki ya Mungu ambayo tunazungumzia ni gani? Ni gani? Zaburi 119 mstari wake, Zaburi 119 mstari wake wa 172. Nataka kuzungumzia jambo hili kwa sababu watu wengi labda hatujaelewa na jambo hili. Inasema hii haki ya Mungu ni nini? Inasema lakini Luka Zaburi 119 mstari wake wa 172 inasema, ulimi wangu na uimbe haki yako, maana maagizo yako yote ni ya haki. Ulimi wangu na uimbe ahadi yako, maana maagizo yako yote ni ya haki. Kwa hivyo haki ambayo ni ya Mungu na ambayo tunazungumzia hapa, Daudi anasema maagizo yako yote ni ya haki. Kwa hivyo tunazungumzia haki ya Mungu ni maagizo yake, ni sheria zake, ni sheria zake. Sasa unaweza kuniuliza inakuwaje haki ya Mungu ni maagizo ya Mungu? Kwanza, haki ya Mungu haiwezi ikaonekana pasipo na sheria ya Mungu. Haki ya Mungu haiwezi ikaonekana pasipo na sheria ya Mungu. Kwa nini nikwambie hivyo ama kwa nini tuseme hivyo, msikilizaji? Jibu ni hii. Maana Daudi amesema, maana maagizo yako yote ni ya haki. Kwa hivyo ikiwa maagizo ya Mungu yote ni ya haki, ina maana ya kwamba haki ya Mungu haiwezi ikaonekana pasipo na sheria yake. Kwa nini niseme hivyo? Nisome kitabu cha Isaya 42 mstari wake wa 21. Kwa nini niseme ya kwamba haki ya Mungu haiwezi ikaonekana pasipo na sheria yake? Isaya 42 mstari wake ni ule wa 21. Inasema, Bwana akapendezwa kwa ajili ya haki yake. Bwana akapendezwa kwa ajili ya haki yake kuitukuza sheria na kuiadhimisha. Bwana akapendezwa kwa ajili ya haki yake kuitukuza sheria. Kwa hivyo ina maana ya kwamba haki ya Mungu haiwezi ikaonekana pasipo na sheria yake. Kwa hivyo tunapozungumzia haki ya Mungu, tunazungumzia utiifu wa sheria ya Mungu, lakini tutaiangalia kwa undani, maana maandiko inasema hakuna mtu ambaye anaweza kuhesabiwa haki kwa matendo ya sheria, na ni kweli. Lakini tutaenda kuangalia kwa undani. Kwa nini tuzungumzie haki kwa imani? Haki kwa imani. Kwa hivyo tumeona ya kwamba haki ambayo tunazungumzia ni haki ya Mungu, na hii haki ya Mungu ili ionekane lazima sheria yake ikuwepo. Lazima sheria yake iwepo. Lazima sheria yake iwepo. Sasa sikiliza kwa makini hapa. Sasa nimesema ya kwamba lazima sheria ya Mungu iwepo ili haki ya Mungu ionekane. Sasa hebu sikiliza andiko hili. Maana tunahesabiwa haki kwa imani iliyo katika Kristo Yesu, ama tunahesabiwa haki kwa imani katika Kristo Yesu. Sasa kuna jambo ambalo nataka uangalie, maana tunahesabiwa haki kwa imani. Haki tumeona ni maana yake gani, lakini pia ili tuhesabiwe haki tunahitaji imani, na hiyo imani inatokana na Kristo. Ndiyo maana ukisoma katika kitabu cha Warumi 10 mstari wake ni wa 17, inasema imani huja kwa kusikia na kusikia neno la Mungu. Ili tuwe na imani, imani inakuja kwa kusikia na kusikia neno la Mungu, na neno la Mungu ni Yesu mwenyewe, ni Yesu mwenyewe. Kwa hivyo tunahesabiwa haki kwa imani, ambayo imani inakuja kwa kusikia na kusikia neno la Mungu. Kwa hivyo imani katika Kristo, yaani imani inamleta Kristo ndani yetu. Imani inamleta Kristo ndani yetu, ama ndani ya mioyo yetu. Kwa nini nasema hivyo, watu wa Mungu? Hebu sikiliza vile maandiko yanasema. Isaya 51 mstari wake ni wa 7. Isaya 51 mstari wake ni wa 7. Sikiliza, wenye haki vile wanavyo julikana. Wenye haki ili wajulikane. Hebu sikiliza mstari wa 7. Isaya 51 mstari wa 7 inasema, sikilizeni ninyi mjuao haki. Sikilizeni nyinyi mjuao haki, watu ambao mioyoni mwenu mna sheria yangu. Kwa hivyo wenye haki kwanza wanasikiliza sauti ya Mungu. Ndio maana anasema sikilizeni enyi mjuao haki. Kwa hivyo wale wanaojua haki ama wale ambao wako na haki ya Mungu, maana tumeona ni haki ya Mungu ambao tunahitajika kuwa nayo. Wale ambao wana haki ya Mungu, anasema watu ambao mioyoni mwenu muna sheria yangu. Kwa hivyo wenye haki ama wale wanajua haki, sheria ya Mungu imo ndani ya mioyo yao. Wale wanajua haki, sheria ya Mungu imo ndani yao. Wenye haki, sheria ya Mungu imo ndani yao. Sheria ya Mungu imo ndani yao. Kwa hivyo nimesema ya kwamba maana tunahesabiwa haki kwa imani katika Kristo. Kwa hivyo hakuna mtu ambaye anaweza akahesabiwa haki nje ya imani ya Kristo. Kwa hivyo lazima tuwe na imani kwa Kristo ili tuhesabiwe haki. Kwa nini msikilizaji, tuwe na imani kwa Kristo? Sikiliza kwa makini. Yesu, maana nimesema hii haki tunayozungumzia ni sheria za Mungu. Imani inamleta Kristo ndani ya mioyo yetu, maana sheria ya Mungu imo ndani ya Kristo. Kwa hivyo tukiamini Kristo tunahesabiwa haki kwa imani, na Yesu sheria ya Mungu imo ndani yake. Kwa hivyo wote ambao wanaamini Kristo anaingia ndani yao, yaani anakuwa sheria ya Mungu ndani ya mioyo yao. Hebu sikiliza. Sikiliza. Katika kitabu cha Warumi, katika kitabu cha Warumi 5, katika kitabu cha Warumi 5 mstari wake ni wa 17. Warumi 5 mstari wake ni wa 17. Hebu sikiliza. Imani, haki ya Mungu ni sheria yake ndani ya Kristo. Kwa hivyo kama ndio maana tumeambiwa tunahesabiwa haki kwa imani. Lakini haki ambayo tunazungumzia tumeona ya kwamba ni haki inayotokana na Mungu. Sasa sikiliza. Katika kitabu cha Warumi 5:17 inasema, kwa maana ikiwa kwa kukosa mtu mmoja mauti ilitawala kwa sababu ya yule mmoja. Ati kwa maana kwa kukosa mtu mmoja mauti ilitawala kwa sababu ya yule mmoja. Zaidi sana wao wapokeao wingi wa neema na kile kipawa cha haki watatawala katika uzima kwa yule mmoja, Yesu Kristo. Mstari wa 18 nasema, basi tena kama kwa kukosa mmoja watu wote walihukumiwa adhabu, kadhalika kwa tendo moja la haki watu wote walihesabiwa haki yenye uzima. Mstari wa 19 inasema, kwa sababu kama kwa kuasi kwake mtu mmoja watu wengi waliingizwa katika hali ya wenye dhambi. Kwa kukosa ama kwa kuasi kwake mtu mmoja watu wengi waliingizwa katika hali ya wenye dhambi kwa kuasi kwake mmoja. Sasa swali tunaulizana, ikiwa kwa kuasi kwake mtu mmoja, nini ambacho huyu mtu ambaye maandiko inatuambia kwa kuasi kwake mtu mmoja, nini ambacho aliasi? Uasi ni kitu gani? Hapo ndio kuna pointi yangu sana. Sikiliza. Maana kwa kuasi kwake mtu mmoja, huyo ni Adam, anazungumziwa Adam ambaye ni wa kwanza. Kwa kuasi kwake mtu mmoja. Kwa hivyo Adam aliasi. Sasa swali ni, Adam aliasi nini? Adam aliasi nini? Maana kwa kuasi kwake mtu mmoja. Sikiliza. Katika kitabu cha Yohana tunaangalia Adamu aliasi nini? Maana kwa kuasi kwake watu wengi waliingishwa katika hali ya wenye dhambi. Yaani tukahesabiwa kuwa sisi ni wenye dhambi kwa kuasi kwake Adam. Sasa Adamu aliasi nini ili tuhesabiwe kuwa wenye dhambi? Aha, kitabu cha Yohana wa kwanza 5 mstari wake 3 mstari wake wa 4. Yohana wa kwanza 3 mstari wa 4. Maana kwa kuasi kwake mtu mmoja aliasi nini? Mstari wa 4 nasema, kila atendaye dhambi afanya uasi. Kila atendaye dhambi afanya uasi. Na tumeona kwa kuasi kwake mtu mmoja. Kwa hivyo kila atendaye dhambi afanya uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi. Oh, kumbe dhambi ni uasi. Sasa uasi ndio nini? Maana tunataka kuelewa zaidi. Kitabu cha Isaya 24. Isaya 24 tunataka kuangalia kwa kuasi kwake mtu mmoja aliasi nini? Isaya 24 mstari wake ni wa 4. Isaya 24 aya yake ya 4 inasema, dunia inaomboleza, inazimia, ulimwengu unadhoofika, unazimia, watu wakuu wa dunia wanadhoofika. Tena dunia imetiwa unajisi kwa watu wanaoikaa, kwa maana wamesiasi sheria. Kwa maana wamesiasi sheria. Na tulikuwa tunaangalia kwa maana kwa kuasi mtu mmoja. Na tulikuwa tunaangalia ikiwa mtu mmoja aliasi, nini aliasi? Sasa maandiko imesema tena dunia imetiwa unajisi kwa watu wanaoikaa, kwa maana wameziasi sheria. Kumbe Adam aliasi sheria ya Mungu. Ndio maana maandiko imesema kwa maana kwa kuasi mtu mmoja watu wengi waliingizwa katika hali ya wenye dhambi. Kwa hivyo Adam aliasi sheria, maana tumeona kila atendaye dhambi afanya uasi. Kwa hivyo kila atendaye dhambi anavunja sheria ya Mungu. Kwa hivyo Adam aliasi sheria ya Mungu. Ndiyo watu wengi wakahesabiwa katika hali ya wenye dhambi. Kwa hivyo dhambi ni uvunjaji wa sheria za Mungu. Uasi ni kuvunja sheria ya Mungu. Kwa hivyo Adam Aliasi sheria ya Mungu. Lakini hebu sikiliza kwa makini, wacha turudi mahali tulikuwa katika kitabu cha Warumi. Mahali tulikuwa katika kitabu cha Warumi, tumeona Adamu aliasi, mtu mmoja aliasi ambaye ni Adamu. Sasa sikiliza, Warumi 5 mstari wake ni wa 19, tunamalizia sehemu ya mwisho, inasema kwa sababu kama kwa kuasi kwake mtu mmoja, na tumeona uasi ni uasi wa sheria, ni kuvunja sheria za Mungu. Sasa anasema kwa sababu kama kwa kuasi kwake mtu mmoja watu wengi waliingizwa katika hali ya wenye dhambi, kadhalika kwa kutii kwake mmoja watu wengi wameingizwa katika hali ya wenye dhambi, ya wenye haki. Atisikiliza, anasema kadhalika kwa kutii kwake mmoja watu wengi wameingizwa katika hali ya wenye haki. Kwa hivyo kwa kutii kwake mmoja watu wengi, yani kwa kutii kwa Kristo, watu wa Mungu, kwa kutii kwa Kristo watu wengi tumeingizwa katika hali ya wenye dhambi. Kwa hivyo ni kupitia kwa kutii kunakotokana na Kristo tunaingizwa katika hali ya wenye dhambi. Kwa hivyo Yesu ndiye sheria ya Mungu, maana Yesu alitii sheria ya Mungu, na kupitia kwa kutii kwake tunapomwamini tunahesabiwa haki. Lakini haki ambayo inatokana na Kristo, ambayo pia ni haki ya Mungu. Kwa hivyo kwa kutii kwa Kristo watu wengi waliingizwa katika hali ya wenye haki. Kwa hivyo haki inatokana na utiifu, na tumeona utiifu huu unatokana na Kristo, maana kwa kuasi mtu mmoja wengi waliingizwa katika hali ya wenye dhambi, na kwa kutii kwake mmoja watu wengi wanaingizwa katika hali ya wenye haki. Kwa hivyo tunaingizwa katika hali ya wenye haki kupitia kwa utiifu wa Kristo. Kwa hivyo sasa tunaulizana, ikiwa Yesu alitii ili sisi tuweze kuingizwa katika hali ya wenye haki, Yesu alitii nini? Yesu alitii nini? Hebu sikiliza. Katika kitabu ni cha Yohana 8 mstari wake wa 43, wa 46. Sikiliza. Kwa kutii kwake mmoja, nini Yesu alitii ili sisi tukaweza kuingizwa katika hali ya wenye haki? Nini Yesu alitii? Ndio maana nilisema haki ya Mungu haiwezi ikaonekana pasipo na sheria yake. Katika kitabu cha Yohana 8 mstari wake ni wa 46. Yohana 8 50, mstari wake ni wa 46. Yesu anasema, ni nani miongoni, Yesu anauliza Wayahudi, ni nani miongoni mwenu anishuhudiaye kuwa nina dhambi? Yesu anauliza Wayahudi, ni nani miongoni mwenu anishuhudiaye kuwa nina dhambi? Na tumeona dhambi ni uvunjaji wa sheria za Mungu, uvunjaji wa sheria za Mungu. Kwa hivyo ina maana ya kwamba Yesu alitii sheria za Mungu. Kwa hivyo kupitia kwa utiifu wa Kristo ama kupitia kwa kutii kwa Kristo, tunapomwamini Yesu tunahesabiwa haki kwa imani inayotokana na Kristo. Angalia Petero wa kwanza, ama nisome Wakorintho wa pili, Wakorintho wa pili 5 mstari wake wa 21. Hebu sikiliza msikilizaji. Kwa kutii kwake mmoja inasema hivi, yeye asiyejua dhambi, yaani Yesu, maana tumeona anauliza Wayahudi, ni nani miongoni mwenu anaweza shuhudia kuwa nina dhambi? Sasa Petero anaandika katika Petero wa pili 5 mstari wake wa 21 inasema, yeye asiyejua dhambi, yaani Yesu, alifanywa, yeye asiyejua dhambi alimfanya kuwa dhambi kwa ajili yetu, ili sisi tupate kuwa haki ya Mungu katika yeye. Unaona? Ati yeye asiyejua dhambi, Yesu, alifanywa dhambi kwa ajili yetu, Yeye asiyejua dhambi. Yesu alifanywa dhambi kwa ajili yetu ili sisi tupate kuwa haki ya Mungu katika yeye. Kwa hivyo katika Kristo tunafanywa kuwa wenye haki. Sio haki inayotokana na sisi, ni haki inayotokana na Kristo. Maana Kristo ndiye alitii sheria za Mungu. Ndio maana nimesema imani inamleta Kristo ndani ya mioyo yetu, na sheria ya Mungu imo ndani ya Kristo. Kwa hivyo ikiwa imani inamleta Kristo ndani yetu na sheria ya Mungu imo ndani ya Kristo, ina maana ni Kristo anaingia ndani yetu, sheria ya Mungu inakuwa ndani yetu. Ndio maana Isaya amesema, nisikilizeni nyinyi mjuao haki, watu ambao sheria yangu imo ndani yenu. Kwa hivyo sheria ya Mungu, wale ambao ni wenye haki, imo ndani yao, imo ndani yao. Wacha niongeze kitabu kingine. Kwa hivyo kwa kutii kwake mmoja Kristo, wengi tunaingizwa katika hali ya wenye haki. Kwa hivyo ni kupitia kwa Kristo, kwa njia ya imani tunahesabiwa haki. Na haki hii inatokana na Mungu, si yetu. Ni haki inayotokana na Mungu. Na tunaendelea kuangalia Yesu alitii nini ndio tuweze kuingizwa katika hali ya wenye haki. Ndio maana nikasema ya kwamba haki ya Mungu haiwezi onekana pasipo na sheria yake. Katika kitabu cha Yohana 15. Yohana 15 mstari wake ni wa 10. Hebu sikiliza. Wacha nianzie mstari wa 9. Yesu alitii nini? Maana tumeona kwa kuasi kwake mmoja, na tumeona kuasi ni kuasi sheria ya Mungu. Kwa kutii kwake mmoja. Sasa tunaangalia hii kutii ambako huyu mmoja alitii, ambaye ni Yesu, alitii nini? Yohana 15 mstari wa 9 inasema, kama vile Baba alivyonipenda mimi, nami nilivyowapenda ninyi, kaeni katika pendo langu. Mstari wake wa 10 inasema, mkizishika amri zangu mutakaa katika pendo langu, kama vile mimi nilivyozishika amri za Baba yangu na kukaa katika pendo lake. Yesu anatuambia kwamba tukizishika amri zake tutakaa katika pendo lake, kama yeye alivyozishika amri za Baba yake. Kwa hivyo Yesu alikuwa mtiifu katika sheria za Baba yake. Kwa hivyo kwa kutii kwake mmoja, yaani kwa kutii kwa sheria za Mungu, Yesu kwa kutii sheria za Baba yake, mpendwa, wengi tumeingizwa katika hali ya wenye haki. Tunaingizwa katika hali ya wenye haki. Maana hakuna mtu atakayehesabiwa haki mbele za Mungu kwa matendo yake, kwa matendo ya sheria. Unaona? Yesu ndiye mwenye haki. Yesu ndiye hakutenda dhambi. Kwa hiyo Yesu ina maana ya kwamba ndiye tunapaswa, anakuwa kielelezo chetu, na anapokuwa kielelezo chetu, tunapoamini basi sheria ya Mungu inapata nafasi ndani ya mioyo yetu. Inapata nafasi ndani ya mioyo yetu. Sasa hii haki ya Mungu ambayo inakuja kwa njia ya imani, inakuja kwa njia ya imani, ama tunahesabiwa kwa njia ya imani katika Kristo Yesu. Hii haki tunaipokeaje? Tunaipokeaje? Ukisoma katika kitabu cha Wagalatia 2, hii haki tunaipokea kwa njia gani? Hiyo nataka kuielezea zaidi katika kitabu cha Warumi, Wagalatia 3, Wagalatia 2 mstari wake wa 16 inasema, hali tukijua ya kuwa mwanadamu ahesabiwi haki kwa matendo ya sheria. Hali tukijua ya kuwa mwanadamu ahesabiwi haki kwa matendo ya sheria. Hiyo ni kweli, bali kwa imani ya Kristo. Kwa hivyo tunahesabiwa haki kwa imani ya Kristo, si kwa matendo ya nini? Ya sheria. Lakini tumeona kwa kutii kwa Kristo wengi tuliingizwa katika hali ya wenye haki, na tumeangalia tukaona Kristo alitii sheria ya Mungu. Kwa hivyo pia uweze kuelewa Paulo anaposema hali tukijua kuwa mwanadamu hahesabiwi haki kwa matendo ya sheria. Ni kweli hakuna mtu anaweza shika sheria za Mungu. Sasa kwa sababu hakuna mtu anaweza shika sheria za Mungu, tunapoamini Kristo, imani inamleta Kristo ndani yetu. Yesu anatupa uwezo wa kutii sheria za Mungu. Kwa hivyo sisi hatuna uwezo wa kushika sheria za Mungu, lakini katika imani inayotokana na Kristo, Yesu anatuwezesha kushika sheria za Mungu. Kwa hivyo itokana na matendo yetu. Haki itokana na matendo yetu. Haki inatokana tendo la haki, ama inatokana na matendo ya Kristo, si matendo yetu. Sasa sikiliza vile inasema. Hali tukijua ya kuwa mwanadamu hahesabiwi haki kwa matendo ya sheria, bali kwa imani ya Kristo Yesu. Sisi tuliomwamini Kristo Yesu, ili tuhesabiwe haki kwa imani ya Kristo. Ati sisi tuliomwamini Kristo Yesu, ili tuhesabiwe haki kwa imani ya Kristo. Kwa hivyo ni kupitia kwa kumwamini Kristo tunahesabiwa haki inayotokana na huyo Kristo. Kwa hivyo pasipo kumwamini Kristo ambaye ndiye aliyetii sheria ya Mungu, hakuna mtu anaweza kuwa na haki. Kwa hivyo ili tuwe na haki, inaanza kwa kumwamini Kristo ili atuhesabie haki. Kwa hiyo ina maana hakuna mtu anaweza hesabiwa haki nje ya kumwamini Kristo. Kwa hiyo lazima tuamini Kristo ambaye ndiye aliyetii sheria ya Mungu ili atuhesabiwe haki. Sasa hii haki tunapoamini Kristo, tunapomwamini na tunapohesabiwa haki, sasa inakuwa ni haki yetu. Inakuwa ni haki yetu. Kwa njia gani? Hebu sikiliza kitabu cha Isaya, Isaya 61 mstari wake, Isaya 61 mstari wake ni wa 10. Sikiliza. Inasema, nitafurahi sana katika Bwana, nafsi yangu itamshangilia katika, nafsi yangu itashangilia katika Mungu wangu, maana amenivika mavazi ya wokovu, amenivunika vazi la haki. Kwa hivyo hili vazi ama hii haki ni Bwana anatuvika, tunavikwa na Bwana. Hii haki ni haki ya Bwana, na kwa hivyo tunavikwa na Bwana. Kwa hivyo Bwana anapotuvika hii haki, anapotuvalisha hii haki ambayo inatokana na imani, sasa inakuwa ni haki yetu. Bwana anapotuvika kwa njia ya imani, inakuwa ni haki yetu, inakuwa ni haki yetu. Katika kitabu cha Ufunuo, sikiliza, Ufunuo 19 mstari wake ni wa 7. Inakuwa ni haki yetu baada ya Bwana kutuvika haki yake. Inakuwa sasa ni haki yetu. Ufunuo 19 mstari wake wa 7 inasema, na tufurahi tukashangilie, tukampe utukufu wake, kwa kuwa harusi ya mwana kondoo imekuja na mkewe amejiweka tayari. Verse number 8. Naye amepewa kuvikwa kitani nzuri, yaani mke wa Kristo, ing'arayo safi, kwa maana kitani nzuri hiyo ni matendo ya haki ya watakatifu. Kwa hiyo baada ya kuvikwa haki na Bwana, sasa ile haki inakuwa ni haki yetu. Yaani inakuwa haki ya Kristo, haki yetu, maana ametuvika haki lake, haki yake. Na ndiyo sasa ukisoma kitabu ni cha Danieli, Danieli 9 mstari wake ni wa 7. Danieli 9 mstari wake ni wa 7. Bwana ndiye mwenye haki. Kwa hivyo kama Bwana ndiye mwenye haki, anatuvika haki yake kwa njia ya imani. Kwa hivyo tunamwamini Kristo ili tuhesabiwe haki katika yeye. Danieli 7 mstari wake ni wa 7. Danieli 9 mstari wake wa 7 inasema, E Bwana, Haki ina wewe, lakini kwetu sisi kuna haya ya uso kama hivi leo, kwa watu wa Yuda na kwa wenyeji wa Yerusalemu na kwa Israeli wote walio karibu na hao walio mbali, katika nchi zote waliofukuzwa kwa sababu ya makosa yao walioyakosa. Kwa hivyo Danieli anatuambia ya kwamba haki ina Bwana, haki ina Bwana. Kwa hivyo kama haki ni ya Bwana, inakuwa haki yetu wakati tumeamini. Bwana atuvika haki yake kwa njia ya imani, yaani anatupa uwezo wa kutii sheria zake, wa kutii sheria zake. Kwa hivyo haki ya Mungu ni sheria zake katika Kristo, sheria zake katika Kristo. Ayubu ameuliza, je, mtu waje mwenye haki mbele za Mungu? Kwa hivyo ili mtu awe haki mbele za Mungu, anakuwa haki mbele za Mungu kwa njia ya imani iliyo katika Kristo. Kwa kumwamini Kristo tunafanywa wenye haki, tunafanywa wenye haki. Mungu akubariki msikilizaji na mtazamaji. Nina imani ya kwamba Mungu atakujalia neema tuweze kuendelea kujifundisha na tuweze kuelewa zaidi neno la Mungu. Hiyo ni sehemu ya kwanza, tutarudi sehemu ya pili. Maana Paulo amesema hakuna mwenye haki, hakuna mwenye mwili atakayehesabiwa haki mbele za Mungu kwa matendo ya sheria. Kwa hivyo sehemu ya pili tutakuja kuangalia sheria ina sehemu gani, sheria kazi yake ni gani. Lakini nilikuwa nataka kuweka tu foundation ili kwanza tuweze kuelewa haki ya Mungu haiwezi onekana pasipo sheria yake. Mungu atubariki. Wache tuombe. Baba na Mungu wetu, jina lako litukuzwe. Tunakushukuru kwa kutufundisha neno lako. Tunazidi kuomba uelewa na hekima yako ili ya kwamba ikatuwezeshe kujua mapenzi yako. Tubariki pamoja na msikilizaji na watazamaji wa channel hii, katika jina la Kristo Bwana wetu tumeomba na tukushukuru. Mtazamaji, unaweza uka subscribe, unaweza uka like, unaweza uka comment, na pia unaweza ukauliza swali. Channel hii inakubaliwa kuuliza maswali, channel hii inakubaliwa kucomment, kulike na kusubscribe. Karibuni sana na Mungu awabariki. Amina.